Hali iliendelea kuwa hivyo. Hata alipokuwa akitaka yeye kunipa haki yangu, alikuwa haniridhishi. Hali hiyo ilipelekea kuwa maisha yangu ya ndoa kuwa magumu sana.
Nashukuru sana my dear, yani nimefurahi sana kufika hapa kwenu.
Karibuni.
Shemu yuko wapi? Mbona simuoni?
Nimesikia sauti zenu huko.
Karibu.
Ah, asante.
Bana tukukaribishe wewe sasa.
Alijibanza kabisa huko. Babe, babe, sorry, I'm sorry my love.
Ni nini sasa hivi jamani?
Sorry babe, samahani, samahani, bahati mbaya.
Bahati mbaya jamani. Kweli.
Sasa bahati mbaya gani ndugu yangu?
Bahati mbaya babe, you know, mimi siwezi kufanyia hivi. Come on. Babe, I'm sorry.
Hani, mimi nitatembeaje hivi?
Nimeteleza tu, you know how much.
Lakini hata hivyo nguo yenyewe haijachafuka sana.
Babe, uko na mimi, come on. Come on.
No, ni nyeupe.
Tanua nyingine love, tanua nyingine please.
Pole.
Sorry, bahati mbaya, sikudhamiria my love, sikudhamiria.
Nani? Damian.
Sijadhamiria, unajua sio dhamira yangu mimi kufanyia hivi babe.
Okay, fine, just stay.
Babe, please.
Damian.
Please forgive me.
Damian.
Unajua.
Damian. Kitu kidogo tu hizo si vitu vya kawaida tu, nini sasa ni shida nini kwani? Ni vitu vya kawaida hivyo.
No.
Unasikia?
Yeah, sure.
Yes boss.
Jamani, sasa hebu ngojeni nikwambie kitu kimoja. Hebu kwanza malizeni kuombana hizo samani zenu afu tuendelee na mambo yetu.
No, hapana boss, tunaweza tukaendelea. Tunaweza tukaendelea.
Nishamsamehe wala usijali.
Tuko cool.
Unasikia? Jana kuna muda kwenye saa ngapi? Ilikuwa saa 12 nafikiri na nusu. Wale jamaa walinitumia zile document za ile kazi.
Umekutumia document?
Wameshanitumia. Sasa nikawa nakucheki kwenye simu yako, sikuwa nakupata, kwa hiyo nikajua 12.
Saa 12. Saa 12 babe, tulikuwa saa 12. Saa 12. Tutakuwa tulikuwa nyumbani. Kwa nyumbani.
Okay, sijajua wewe uko wapi muda huo.
My baby.
Na kwa mujibu wa dokumenti yao hapa inavyo nani, inaonekana kabisa kwamba
Yes boss. Tuendelee mzee. Tuendelee.
mujibu wa document inasema kwamba inavyoonyesha, yani ile amount ambayo tulikuwa tumewapa sisi ndio ambao wamekubaliana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa deal done.
mambo yamekuwa mambo. Ni hivyo.
Sasa kwa hiyo tunaona naulini sasa.
Hapa hamna kitu cha kuonana. Hapa ni kufanya kazi, baada ya kumaliza kazi ni malipo na vitu vingine vinaendelea tena. Tunaona tunaongea nini tena hapa?
Basi imeisha.
Kama hiyo hela imetoka, basi msitusahau.
Hilo mimi sio jukumu langu, ni jukumu la mumeo.
Mkimya sana yeye kwenye hela. Sasa hizi nataka nizisimamie mimi.
Mimi hawa hainihusu na mimi na namaliza hapa na mke wangu.
Najua changu.
Uzuri kwamba mimi bana huwa nikifika nyumbani hapa nimeshafika pale, nimevua suruali zangu, nampa mke wangu suruali hizo. Yeye mwenyewe anajua kesho ndaondoka vipi na ule ataniwekea wapi hivyo.
Unajua kitu gani ulichofanya ndugu? Umenichimbia kaburi.
Ukiwa unamaanisha kwamba
Namjua katika matumizi ya pesa. Come on baby.
mimi mbona sielewi nini?
Shem, ngoja kwanza nikwambie kitu. Naomba tu tuacheni, maana kuna sehemu nilikuwa nawahi.
Hapana jamani.
Kwa hiyo
Yani ulikuwa unasema jambo fulani.
Lengo ilikuwa tunaandaa chakula cha jioni tule kwa pamoja. Kwa hiyo nadhani bado ningesubiri kidogo.
usijali.
Gani sasa wewe ukuchukua jukumu lolote? Na ulimwambia nani? Ili upate angalau kusuluhisha au kujua kitu gani ambacho kinakusibu. Ukaamua kwenda kufanya madudu yako huko.
Sikumweleza mtu yoyote kwa sababu
Hakuna cha kwa sababu, kwa sababu. Hakuna cha kwa sababu, kwa sababu. Unaongea nini? Unataka kuongea nini? Unataka kuongea kitu gani kigeni, kipya, kipi?
Shem, wewe hujajua tu mke wako ni bonge moja ya mtu mchekeshaji.
Comedian Sarafina comedian.
Sio kitoto.
Sikubaliani na hilo kabisa.
Kwa ushanipa cheo.
Toka lini? Eh?
Ushanipa cheo cha comedian jamani.
Hapo sasa alipokuwa ana tabia fulani fulani, anakula mwenyewe tu, hata kusema labda unilishe a.
Karibu. Acha uchoyo. Unaona mimi namlisha mume wangu.
Namlisha sana tukiwa nyumbani kwa hiyo anaelewa.
Hiyo comedy mimi nimeitambua leo bwana. Sio poa.
Namlisha yule.
Nakuja.
Tem, tungekula kwanza.
Nakuja.
Kuna nini? Yaani umeacha mpaka kula kwa ajili ya simu.
Mna jamaa, nilikuwa naongea naye siku moja muhimu sana. Kwa singeweza kuongelea hapa.
Punguza ubize.
Unaona? Sasa nikipunguza ubize tutaishi.
Bwana mipango wewe.
Amezidi, yuko busy sana mpaka inakera.
Lazima tutafute hela, lazima tufanye mipango ya hela ili maisha yaendelee. Maana hela ndio kila kitu duniani hapa.
Kwa nini sasa?
Lazima nifanye.
Yaani ndo kwanza tunakula, tujamaliza hata chakula au unataka kuondoka.
Naelewa. Jamani, samahani, naomba niwaache ila tutawasiliana baadaye.
Mbona Shemu anaondoka?
Najua uko sawa. Sikia. Mtoto mzuri kama hutaki kuwa roho namna hiyo. Eti. Jamaa kapata emergency unatakiwa uelewe, si unajua? Sikuage.
Au.
Chochote kitachotokea basi utanicall. Au sio? Unajua sio mazingira yangu haya.
Sawa.
Yaani ngoja nikwambie kitu.
Unajua wewe ndugu yangu wewe tumetoka mbali sana. Mbali mno tumetoka. Sio mbali hivyo unavyofikiria wewe kwamba umbali huo wa msoto sijui, hapana. Naongelea tu umbali wa kipindi kile tunahangaika tunatoka labda unaenda unamfuata mtu unamuomba kazi mpaka umbembeleze we. Lakini nashukuru Mungu kwa kweli.
Habari yako mume wangu?
Nipo ndugu yangu, nipo napambana. Aisee, nashukuru Mungu kabisa, nashukuru. Okay, sawa. Basi nafikiri mimi tutawasiliana tu na wewe, haina shida. Haya, poa. Sawa. Vipi?
Safi za kazi.
Salama, nzuri kabisa.
Nadhani muda umefika. Unatakiwa kwenda nyumbani. Nimekufuata wewe.
Yaani unaamua kumfuata mtu uende nyumbani afu hata taarifa humpi. Kweli?
Taarifa gani? Kwani wewe ndio muda kutoka kazini jamani?
Kama jana vitu vya ziada natakiwa nifanye hapa.
I say, hivyo vitu vyako vya ziada mimi nimevichoka jamani. Ziada ziada, ukirudi nyumbani ziada, kila sehemu ziada. Mimi nimechoka. Nimekufuata hapa. Ninachokitaka mimi, tuondoke mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka nyumbani. Yaani hapa leo sikuachi. Nadhani na muda umeshafika, kwa hiyo sina cha kuongea. Tuondoke.
Unataka kupigana ofisini au?
Yaani vyovyote itakavyokuwa. Muda wako ofisini ushaisha. Wewe unafanya kazi muda wote jamani.
Anakuambia muda yaani wa kufanya kazi ofisini umeisha, nani kakwambia? Hebu subiri hapa.
Hivi tutaishi hayo maisha mpaka lini? Nakumisi mume wangu. Natamani kukaa na wewe, natamani kuongea na wewe. Hivyo vitu vyote havipatikani kwa sababu tu ya kazi, ofisi.
Wewe jamaa. Mbona hapa sielewi umeandikaje hapa? Hapa kwenye namba ngapi? 6 hii.
Jamani, tunatakiwa tuongee, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Ah. Haya sawa.
Ngoja tuone sasa. Yaani hapa leo siondoki. Na hizo kazi inabidi uzisitishe. Nataka kuondoka na wewe sasa hivi nyumbani. Na mazungumzo na wewe muhimu sana.
Kwani unahisi ungenisubiri nyumbani tusingezungumza?
Hayo mambo yako ya ofisi hayaishi. Ukirudi nyumbani yapo. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikufuate hapa ofisini. Maana naona ukirudi nyumbani naona kama vile mimi sina maana yoyote, ofisi yako ndio ina kila kitu. Mimi siwezi. Kumbuka mimi ni mke wako unajua. Na kuhitaji pia kama ofisi ninavyokuhitaji. Naomba tuondoke tafadhali. Unajua leo sijaja nikiwa kwenye mudi kama unaifikiria.
Na kweli nakuona.
Naomba twende.
Ila kazi ni muhimu.
Kweli ni muhimu, mimi pia ni muhimu, tena muhimu sana. Ila nadhani hilo wewe ulijui. Naomba tuondoke.
Mimi sijui muhimu wangu wewe.
Haujui kwa sababu ungekuwa unajua ungeheshimu kitu ninachokwambia.
Unanikosea heshima leo vipi?
Yaani leo siko hivyo unavyonijua. Tena nitakufanyia fujo hapa ofisini, hautaamini. Hautaamini, ofisi nzima hii itajua kama nimekuja. Naomba tuondoke.
Sikia, naomba nenda nyumbani, nitakuja kwa muda wangu nikimaliza kazi.
Jamani, namaanisha unajua eh? Namaanisha ninachokisema. Kila siku, sio ofisi ofisi kila siku. Naomba twende. Twende.
Mbona lakini nini lakini?
Nini lakini? Nataka mimi na wewe tuondoke nyumbani sasa hivi, muda wa kazi umeisha. Haya yote umeyataka wewe.
Umeyataka wewe mwenyewe. Nyumbani kazi, ofisini kazi. Sasa sielewi sehemu yako ya kazi maalum ni ipi?
Tunatafuta pesa, tunatafuta pesa. Yaani tunakaa nyumbani tu tunaangaliana tunapata faida gani?
Watu wangapi wanafanya kazi? Unataka kuniambia wajali familia zao?
Nenda nyumbani nitakuja.
Hawakae na familia zao?
Ndio, nenda nyumbani nitakuja.
Siwezi kwenda nyumbani. Yaani hapa naondoka mimi na wewe mguu kwa mguu.
Una nini leo wewe?
Ndo niko hivyo, ndo nishaamua kuwa hivyo, nataka tuondoke. Naomba tuende. Yaani unajua hapa siwezi kuondoka bila wewe. Jamani, nataka kuondoka na mume wangu. Tuondoke.
Una nini leo wewe?
Sina muda wa kupoteza. Naomba tuende tafadhali. Twende.
Niachie, niachie.